Grandma Darlene, how do I change a man?
Sweetheart, don't waste your time trying to change a man. Change the man instead.
Mwana has_billion Kajala tangu afanikiwe kupewa gari kwa mjibu wa baadhi ya wambea mitandaoni ya kwamba aliyempatia ni mume wake kipenzi mpya. Sasa hivi ni mwendo wa vijembe kupitia Insta story, na kwa namna ambavyo pia social media zinaposti inaonekana ni vijembe ambavyo vinaenda moja kwa moja kwa Konde Boy. Ikumbukwe kidoleni kwa Kajala kuna pete ambayo amevishwa na mchumba, na ikumbukwe pia Kajala inasemekana V8 mpya ambayo tuliona siku ya birthday ilikuwa ni zawadi kutoka kwa mpenzi wake mpya ambaye inaaminika pia anaenda kuwa mume wake. And this time around ameposti kitu kinachoonyesha kwamba haunifai na hawezi kuwa mume wangu, na kama mwanaume pia alikuwa hawezi kubadilika, basi badilisha namna ya maisha yako mwenyewe. Watu wakaamini ya kwamba tayari Kajala amebadilisha namna ya maisha yake mwenyewe. Ni noma sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion ni kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii ule wa Instagram ambao Kajala ameweza kushare pamoja na sisi jumbe kadhaa ambazo wengi wao wametafasiri kama vijembe kwa Konde Boy, na wengi wao wakasema kwamba anapoelekea sasa hivi sio pazuri sana, kwa sababu waliompenda walio wengi inasemekana walikuwa ni team Konde Gang, team Gang Gang. Kama tunafahamu ya kwamba Konde naye pia ni jeshi kubwa sana, moja kati ya wasanii ambao wamejaliwa kuwa na idadi kubwa ya Royal Fans. Ukiachana na Diamond Platnumz, ukiachana na Alikiba, basi Harmonize ni miongoni mwa wale wasanii wakubwa ambao wamefanikiwa kuweza kuwa na mashabiki kindakindaki. Sasa unaambiwa baada ya Kajala kuweza kufanikiwa kupata zawadi ya Land Cruiser aina ya V8 wakati wa birthday yake, kumekuwa na maneno mengi sana na watu wamezungumza vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu pia ambavyo wameweza kuvizungumza kwa upande wao ni kwamba vijembe anavyovitupa kwa Konde Boy vimekuwa ni vingi mno, na kwa wale ambao pia wamefanikiwa kuweza kupita kwenye upande wa akaunti yake ya Insta story, basi mtakuwa mmefanikiwa pia kuweza kukutana na hivyo. Lakini pia kama mkupata chance ya kuweza kupita Insta story, tumewawekea kupitia hii video ambayo mnaitazama, mnaweza mkawa mnasoma. Hizi ni Insta story ambazo alikuwa ameziweka, na zingine tutaziruhusu pia kwa njia ya sauti zisikike mwishoni, ili iweze kuwa rahisi kwa upande wako wewe kung'amua kile ambacho alikuwa amekimaanisha. Na sisi kazi yetu mwana has_billion ni kuendelea kukusogeza na kukuweka karibia na update ambazo tunakuwa tumezipokea, na tutakuwa pia tukifanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya has_billion uweze pia kuendelea kuzipokea update mbalimbali ambazo zitakuwa zimetufikia.
Grandma Darlene, how do I change a man?
Sweetheart, don't waste your time trying to change a man. Change the man instead.
Hii ndio vision kubwa ambayo tuliokuwa nayo, tukiamini asiyefanya kazi asile, tukiamini ya kwamba watu kulipa kodi, kwa maana kodi ilianzishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na watu hawezi kulipa kodi kama watakuwa wafanyakazi kwa bidii. Na hiyo sio kwamba tumetoa maneno yetu au tumetoa kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ndiye baba yetu sisi na ndiye baba yetu wa imani. Pamoja alikuwa ni mtu mwenye imani kubwa na kuliamini neno la Mungu na kusema na Mungu ana kwa ana, lakini alikuwa ni mfugaji, alikuwa ni mkulima, alikuwa ni mfanya biashara, hakwenda kuomba hela kwa jirani. Na huu ndio wito wetu mkubwa, tukiamini watu kuifanya kazi kwa bidii. Sasa hapa Kristo aliposema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Anaposema mafuta, ana maana majukumu, ana maana assignment. Kuna vitu vitatu ambavyo hatuna budi sisi kama mwili wa Kristo kuviangalia, navyo ni kuangalia vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa doctrine, yani mafundisho halali ya kimungu, ambapo kila dhehebu, kila dini ina mafundisho halali sawa sawa na misaafu inavyosema. Na kuna kitu kinaitwa vision, yani maono.
Kuna maono. Maono ni mwelekezo au ndoto kamili ambayo Mwenyezi Mungu huwa anaishusha ile ndoto, na kupitia ile ndoto ndipo anapotoa provision, anapotoa msaada wa jambo fulani. Na kuna kitu cha tatu hichi ambacho kidogo kinaleta mgongano, lakini nachojua kwamba siku zinavyokwenda neema itazidi kuwafungua watu na kuelewa, kulielewa neno la Mungu na kuelewa maadhi yake ni revelation, yani mafunuo. Mafunuo ndio kidogo yanaleta tafrani katika mwili wa Kristo, lakini kama tukikaa pamoja na watu wakajifunza doctrine ya kwenda Bible school na kulearn about what the Bible says about, alafu na vile vile watu wakawa na vision, kwa maana tukiwa na vision hakutakuwa na mgongano wa aina yoyote. Kama jiji la Dar es Salaam litakuwa na wahubiri 10 na wahubiri wote 10 wanahubiri ujumbe wa aina unaofanana, hiyo ina maana tuna mhubiri mmoja na photocopy 9. Hatutaweza kuleta amani kwenye nchi. Kila mmoja asimame sawasawa na wito aliyokuwa nao, na kila mmoja aangalie neema aliyokuwa nayo. Na Yesu Kristo alisema, Baba Mtakatifu, ninaomba hao ulionipa wawe umoja kama sisi tulivyokuwa na umoja, ili dunia ikapate kuona utukufu wangu. Tukijenga hiyo hali ya kuwa na umoja, taifa letu litakuwa heri. Haleluya. Hivyo kwa wakati huu ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Arise and Shine ambayo imesimama vema mpaka siku ya leo tumesimama mahala hapa. Kanisa la Calvary Assemblies of God lina matawi nchi nzima zaidi ya 1200, na kila kanisa lina nickname inayoitumia. Ndio maana wakati mwingine Mheshimiwa Rais hauwezi ukatambua uwepo wetu. Uwepo wetu ni mkubwa sana katika nchi ya Tanzania. Na kitu kikubwa ambacho tumesimamia ni kwamba watu wasiwe na wivu na mwenzake, watu wawe na moja na mshikamano, na hicho ndicho kilichopo katika watumishi wote wa kanisa ya Calvary Assemblies of God. Leo hii tuna celebrate, haleluya, tunashangilia neema ambayo iliyoshuka, na uwepo wako Mheshimiwa Rais umefanyika kwetu faraja kubwa sana, ni faraja kubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Kanisa litaacha kuliombea taifa, kanisa litaacha kuwaombea viongozi, kwa maana hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameitoa, muombee watawala ili injili yetu iende kwa amani na watu wawe na heri. Na tumegundua kitu kimoja, kama watawala hawatawekwa mikononi mwa Bwana, basi maadui wanaweza wakaingia na kuvuruga akili za watu. Mheshimiwa Rais, najua una kazi kubwa sana kuwaongoza Watanzania milioni 60, hiyo sio masiara, na kila mmoja ana itikadi yake na imani yake. Na kuna wengine wale ambao hawana dini kabisa wamejiingiza zaidi kwenye matambiko na ushirikina, na hawa wote unawaongoza. Unahitaji neema ya Mungu ya ulinzi katika maisha yako. Siku zote, siku zote tunatakiwa tuwe waangalifu sana katika kuwaombea watawala ili amani iweze kushuka. Na ni maombi tunadua Mungu akakujalie hekima, akujalie nguvu na uwezo, na akakupe macho ya kuona mbali. Nilitaka tu nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, haleluya, kazi unayoifanya ni ngumu na ni nzito, lakini unamhitaji Yusufu akueleze nini kinachoendelea. Kazi unayoifanya Mheshimiwa Rais ni nzito, unamhitaji Daniel awe jicho la kuona mbele kule tunakoona. Nikizungumzia Danieli, nina maana Mfalme Nebukadreza ambaye aliitawala dunia yote, aliitawala dunia yote. Kuna kipindi alizungukwa na wenye hekima na wenye busara na wasomi wa aina mbalimbali, lakini kuna ndoto aliiota, ile ndoto ilimvuruga akili. Wenye hekima hawakuiweza, wenye busara hawakuiweza, wazee na wanajimu hawakuiweza, lakini Daniel alipoingia alimfungulia siri hiyo mfalme.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.